Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja sasa wameweka wazi kwamba hawamtaki kinara ama aliyekuwa rais wa taifa hili, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kuweza kuhudhuria mikutano ya Azimio la Umoja. Kulingana na mbunge wa Saboti kule Caleb Amisi, ameweka wazi kwamba Uhuru hafai kuweza kuhudhuria mikutano ya Azimio la Umoja hususan katika maeneo ya magharibi mwa Kenya, akisema kwamba wakati ambapo Uhuru anahudhuria mikutano ya Azimio la Umoja ndipo basi Raila Amolo Odinga anapata shida chungu nzima. Aidha, kulingana na Caleb Amisi, anasema kwamba Uhuru ndiye aliweza kuchangia Raila kuweza kushinda kwenye uchaguzi uliopita. Sasa wale ambao ni wabunge wa Azimio la Umoja hawataki Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kuhudhuria mkutano wa Azimio la Umoja. Ikumbukwe kwamba hivi juzi ama hivi karibuni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kutangaza kwamba yeye kwa sasa ameachana na masuala ya siasa na atakuwa anamwachia kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kuendelea na siasa. Ikumbukwe kwamba Uhuru hakuweza kumsaidia Raila Amolo Odinga kuweza kupata ushindi katika maeneo ya Mlima Kenya, jambo ambalo wabunge wa Azimio wanasema kwamba Uhuru alichangia pakubwa kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kuweza kuanguka kura. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Caleb Amisi ambaye anasema kwamba sasa Uhuru hafai kuweza kuhudhuria mikutano ya Raila Amolo Odinga, haswa mikutano ambayo inaandaliwa maeneo ya magharibi mwa Kenya, akisema kwamba Uhuru alichangia pakubwa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga akaweza kufeli. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.